Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi za siku. Walimu wa shule za sekondari ya msingi JSS kote nchini wanaendelea na mgomo wao kwa wiki ya pili mtawalia. Walimu hao wameapa kutorudi kazini hadi matakwa yao ya kupewa ajira za kudumu na zenye pensheni yatimizwe. Wanahoji kuwa ajira za kandarasi na mishahara wanayopokea kwa sasa ni duni na haiwezi kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Ann Musungu anaarifu zaidi.
Zaidi ya walimu 200 wa sekondari msingi kutoka eneo la Loitoktok, Kajiado Kusini wameapa kuendelea na mgomo hadi matakwa yao yatimizwe. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Edwin Kosolo, walimu hao wamesema hawatalegeza kamba hadi serikali iwape ajira za kudumu na kukubali kujadili nyongeza za mshahara yao, huku wakidai kuwa mishahara yao ya sasa ni duni na haiwezi kukidhi mahitaji yao ya kila siku.
It is the government which must be clear with a clear framework, come on the table and renegotiate with the JSS leadership and ensure that the stalemate that we have in the JSS section in Kenya is brought to an end.
To all the head teachers, the CSO, and the sub-county directors of education who are intimidating teachers. We are not going to accept that. That is heinous, that is barbaric, that is illicit, and it is dubious. And for
Hapa kama JSS fraternity na tumekasirishwa sana, tumetumika na hatutumiki tena. Punda amechoka, tunangojea tu tupate the permanent and pensionable terms peke yake. Until then hatutakubali chochote.
Vilevile walimu kutoka kaunti ya Nairobi, Kiambu na Tana River wameandamana huku wakidinda kutorejea madarasani hadi TSC iwaajiri kwa masharti ya kudumu na yenye pensheni.
Haki yetu, na haki yetu ni kupatiwa barua za PNP, alafu watupatie ile kitu tunaita compensation.
Kutokana na mgomo huu wa walimu hawa, zaidi ya wanafunzi 10,000 katika eneo la Mlima Elgon pia wameathirika na mgomo huo.
Our counterparts, our fellow teachers in the primary section, we respect you a lot. And I want to say that allow us to fight our battle. Your time will come. Keep off those classes. Keep off those junior classes. The law says those junior classes should be taught by a graduate. And that is what we are saying. Keep off those classes until the government listen to our demand. We will come back and cover our syllabus.
Wanafunzi wa gredi ya 6 na 7 wanaendelea kukumbwa na athari kubwa baada ya kupoteza wiki 3 za masomo katika muhula wa pili. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Joto la kisiasa, mtazamaji, kumradhi, limeendelea kupanda katika eneo la Mlima Kenya linalotishia kuzua